Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12 hata ule wa 14. Maandiko anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote tunapotafakari ujumbe huu. Amen. Wapendwa, naomba tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Wapendwa, tumeianza safari ya siku 40 za Kwaresma, na kwa wale ambao wanahesabu siku utakuja kugundua mpaka inapofika siku ile ya Pasaka sio siku 40, ni siku 46. Lakini kikanuni na kitaratibu, katika majira ya Kwaresma siku ya Jumapili imetolewa. Kwa hiyo zile siku nyingine ambazo ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi zinahesabika. Kwa hiyo ukihesabu katika siku 46 tulizonazo, siku 6 za Jumapili zimetolewa, kwa hiyo zinabaki 40. Kwa nini Jumapili imeweza kutolewa katika siku zile za Kwaresma? Ni tunajua kwamba Jumapili kikawaida ni siku ya ufufuko. Ni siku ya ufufuko. Kwa hiyo kila Jumapili tunakuwa na mashangilio ya kukumbuka kule kufufuka kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiulizwa sasa utakuwa umeelewa, si ndivyo? Kwa sababu mwingine anasema mbona mnasema ni siku 40 lakini kuna siku 46. Kwa hiyo utawaelekeza na kuambia kwamba siku 6 zile za Jumapili zimetolewa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafunga siku za Jumapili, bwana harusi yupo, kwa hiyo hakuna kufunga, watu wanapiga menyu. Bwana asifiwe. Tunakumbushwa na kichwa kinachosema tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Mgeukie jirani yako alafu mkumbushe, mwambie mrudie Mungu wako kwa moyo wako wote. Msisitize tena, mwambie mrudie Mungu wako kwa moyo wako wote. Ukimwona anashtuka ndo yanamuhusu, arudia tena, mwambie mrudie Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa sababu Biblia inasema mwenye dhambi hana raha. Kwa hiyo ukimwambia tu lazima ashtuke. Bwana asifiwe. Na tumepewa kutafakari katika kitabu hiki cha Yoeli. Swala kubwa ambalo tumepewa kulitafakari ni kwa habari ya toba, na wengi tumekuwa tukifundishwa kwamba toba ni nini. Kwa nini tunasema toba? Toba ni kujutia matendo uliyoyatenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa kuomba msamaha. Kutubu, maana toba inakuwa ndo kitubu, kutubu, si ndivyo? Bwana asifiwe. Anasema kutubu ni kugeuka na kuacha kile ambacho tulikuwa tunakitenda kilichomchukiza Mungu. Na maandiko yanaonyesha wazi kwamba mtu yoyote atendaye uovu adhabu iko juu yake. Lakini tunaporudi na kutubu mbele za Bwana Mungu wetu anatusamehe na yeye anayafuta makosa yetu kabisa. Na kama Paulo anavyosema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote amepita na amekuwa nini? Mapya. Mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo, ya kale amefanyaje? Yamepita, na tazama amekuwa mapya. Sasa nataka tuziangalie faida tano Zilizopo katika eneo la kutubu. Tunaposema kwamba tumetubu dhambi zetu, au tunapoanza majira haya ya Kwaresma, tutapokuwa tunajinyima chakula, tutapokuwa tunatoa sadaka kwa wahitaji, tutapokuwa tunafikiri kwa habari ya ufalme wa Mungu, kuna mambo kadhaa ambayo yanatokea. Na niweze kuwasisitiza kwa wale ambao watafunga. Kwa hiyo inahitaji moyo wa ziada. Nimesema kuna aina mbalimbali za kufunga. Kuna ambao wana uwezo wa kufunga kwa masaa 12, si ndivyo eh? Kuna ambao wana uwezo sio wa kufunga kwa masaa 12, lakini ana uwezo wa kuwa anakunywa uji. Mnaona kuna mtu ambaye anakunywa uji, si ndivyo? Na katika kipindi cha kufunga wengi hatuzuiliwi kunywa maji. Maji unaruhusiwa kuyanywa kwa ajili ya mwili wako. Sawa sawa eh? Kwa hiyo maji unaruhusiwa kunywa. Kuna wengine anasema mimi sili chakula fulani na kunywa uji. Lakini kuna mwingine anasema katika siku 40 za Kwaresma sintakula nyama. Yaani nyama yoyote sili. Si ndivyo? Au mwingine anasema katika kipindi cha Kwaresma mimi sitakula wali. Umenielewa? Kile kitu ambacho unafanyaje? Unakipenda. Sio mwingine anasema mimi sitakula dagaa. Huo ni unafiki. Sawa sawa? Tunataka kile kitu ambacho kikipita mbele yako unachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajinyima, unasema hapana. Na niwakumbushe sasa, katika kipindi hiki jifunzeni kuambatanisha na sadaka. Mimi nimeona watu ambao wanafunga majira ya Kwaresma na wanafanikiwa sana ni wale ambao wanakumbuka kutoa. Mwezi huu wa Kwaresma maombi yawe kipaumbele, lakini sadaka ifanyie nini? Kipaumbele. Kwa hiyo nilipotumia hii njia nikiwa ninasoma, iliniletea matokeo makubwa sana, kwa sababu unakutana na Mungu wazi wazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Lakini kuna wengine anaweza akasema mimi nitakuwa nakula mboga na matunda. Nimeshawahi kuona mtu anafunga. Kwa sababu nikwambie umuhimu mwingine wa kufunga, kufunga kuna kusaidia kuondoa kisukari, presha na nini tena, na magonjwa mengine mengine, miguu na nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizo ndo faida za kufunga. Na mimi niwaambie ni ukweli, ukijaribu kuwafuatilia watu wengi ambao wamejizoeza kufunga, magonjwa yale hayawapati. Sasa umepiga nyama miezi 7, punguza, ingia kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kitambi kinakata, tumia maji, tumia mboga mboga, tumia matunda, huku unamtafuta Bwana, huku afya inatengenezeka. Geukia jirani yako mwambie mtafute Bwana, afya ikitengenezeka. Hata kama ni mwembamba, wewe mwambie tu afya inatengenezeka. Mpe moyo, afya inafanyaje? Inatengenezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Si tunaelewana eh? Kwa hiyo hizo ni faida za kufunga. Ziko faida nyingi sana. Na Mungu aishivyo, kwa sababu kila Jumatano itakuwa ni ibada ya mchungaji. Nitakuwa nikifundisha hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba tunapata faida gani katika kufunga. Lakini leo nataka nionyeshe faida katika kutubu. Hebu sema faida katika kutubu. Faida ya kwanza kwenye kutubu ni kusamehewa dhambi na kuachiliwa. Kusamehewa dhambi na kuachiliwa. Luka 17 mstari wa 3 na wa 4. Unasamehewa na kuachiliwa. Luka 17 mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye. Akitubu unafanyaje? Msamehe. Ehe. Kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Kwa nini? Kwa sababu tunapowasamehe watu makosa yao, na Baba yetu aliye mbinguni anatusamehe sisi makosa yetu. Kwa hiyo tunapotubu, tunaposamehe na sisi tunafanyaje? Tunasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye issue ya kusamehe na kusamehewa, lazima ujifunze pia kujisamehe.
Geukie mwenzako, mwambie unafahamu kujisamehe. Mwambie unafahamu kujisamehe. Watu wengi wanakuaga wepesi kwenye kusamehe, lakini wanasahau kujisamehe. Na kinachowatesa au kinachotutesa wengi ni kushindwa kujisamehe. Tunasamehe, tunawasamehe watu waliotukosea, lakini sisi tunashindwa kufanyaje? Kujisamehe. Lakini japo kusamehe nayo ni changamoto. Watu wachache sana wana moyo wa kufanyaje? Wa kusamehe. Kwa hiyo mazingira ya kusamehe sio marahisi, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakakukosea kwa sababu wanakujua umefunga. Hebu piga picha, anakujua umefunga alafu anakukopa akulipi. Alafu akikukopa akulipi, anakuja tena mara ya pili anakukopa tena. Kwa hiyo ni mazingira kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mazingira ya pili ni ya kujisamehe. Kwenye eneo la kujisamehe, watu wengi sio rahisi sana kujisamehe. Umeelewa? Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu anazifuta dhambi na hata zikumbuka kabisa, ila wanadamu wanabakigi na kumbukumbu. Sasa kati ya mwanadamu na Mungu utamtii nani? Ukiona moyo wako unavutwa kumsaidia huyu wa huku ambaye tayari ulitangaziwa msamaha wa dhambi, maanake bado hujajisamehe. Kujisamehe ni pamoja na kujua hata kama nilifanya imepita. Ila wanadamu wengi wanapokutana na changamoto, akili yao inawaambiaga kwamba ni dhambi. Mjomba, tukisha kutangazia msamaha wa dhambi tayari imefutwa. Labda kama ulikuwa unatangaziwa huku ukiangalia simu inahitaje. Si mnajua hiyo staili ya kutubu? Unatubu kwa sababu muda uende, uelekee na mambo nini ya kwako. Lakini kama ulikuwa umetubu kwa kumaanisha, amini kwenye msamaha wa dhambi. Mwambie akale amepita. Mwambie tena akale amepita. Mwambie kama uliua ni 77. Mwambie kama uliiba ni 79. Mwambie kama ulichukua mke wa mtu ni 2008. Kama Bwana asifiwe. Yote yamepita. Sasa unaanza kutembea kinyonge, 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 kinyonge. Kila kikitokea kitu, ile dhambi, ile dhambi. Sasa ulitubu nini? Tulikuombea, tukakutangazia msamaha wa dhambi. Yeyote aliyeomba toba ya kweli amesamehewa. Alafu kusamehewa haimaanishi kwamba ukishasamehewa sijui kwamba kama ulikuwa unaumwa unapona hapo hapo. Mungu ni wa utaratibu, ana vipaumbele vyake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ana nini? Ana vipaumbele vyake. Sasa mwingine anaambiwa ukitubu utapona tumbo lako. Kwa hiyo anatubu hajapona tumbo. Anaanza kusema labda sijasamehewa ndio maana tumbo linaendelea kufanyaje? Kuuma. Muulize Paulo. Paulo alienda kuomba mara tatu, Bwana akamwambia neema yangu yatosha. Kwenye masuala ya kupona na kujibiwa maombi, unaweza ukakuta sio vipaumbele vya Mungu. Haya, geukia mwenzako, mwambie kutubu na kusamehewa ni kipaumbele cha Mungu. Lakini kupata gari kwa sababu umesamehewa, hiyo ni jambo lingine. Bwana asifiwe. Na ndio hao ambao wanashindwa kujisamehe. Tunaelewana? Sisi tunajua kwamba baba mchungaji akishatangaza, si ndivyo eh? Mungu Mwenyezi, baba wa nini? Wa rehema, amekuhurumia hata akafanyaje? Akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa ajili yake yeye mwenyewe, sio kwa ajili ya mimi. Mimi mwenyewe na shida zangu. Umeelewa? Kwa ajili yake yeye amefanyaje? Amekusamehe dhambi zako. Wapi ambapo nimekwambia mimi nimekusamehe? Si Mungu mwenyewe amekusamehe. Kwa nini usiamini katika hicho sasa? Kwa watu wengi tunashindwa kujisamehe, na tukifeli hapo kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo zingatia kujisamehe. Hata kama ulikuwa mchawi, si sasa hivi umeacha? Si zamani ndio ulikuwa mchawi? Kwa hiyo vitu vikikwama usianza kusema ni kwa sababu nililoga watu. Ndio unajiloga. Useme kwa sababu nilifanya, we amini kwamba tayari Mungu amenisamehe. Ya kale amefanyaje?
yamekuwa mapya. Haya maisha ninayoyapitia ni kawaida tu ya wanadamu kupita kwenye mambo haya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Faida ya pili ya kutubu, faida ya pili ya kutubu ni kupisha ghadhabu ya Mungu iliyokuwa tayari kuja. Kupisha ghadhabu ya Mungu iliyokuwa tayari kuja. Kwa sababu mtu yoyote aliyekosa, kuna ghadhabu ya Mungu ama hasira ya Mungu imewaka juu yake. Kwa hiyo ili ile hasira isiwake, tunaipisha kwa toba. Tunaelewana? Tunaipisha kwa nini? Kwa toba. Ndio maana kuna kile kitu anasema, fululizeni kujaza kikombe chenu enyi nyoka wana wa majoka. Umeelewa? Na ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Abraham anapewa ahadi na Mungu ya kuirithi Kanani, Bwana alimwambia hivi, hii nchi anayokuwa Mwamori nitakupa, lakini dhambi yao haijajaa bado. Kwa hiyo nenda miaka 400 Misri, alafu baada ya miaka hiyo kile kikombe chao kitakapojaa utarudi hapa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kuna kitu kinaitwa kikombe. Mwambie ukiona unafanya uovu na mambo hayajawaka, si ndivyo? Mambo hayajafanyaje? Hayajachemuka, maana yake kikombe chako bado kiko robo. Jambo la tatu, kutubu kunatutengenezea kukubaliwa na Mungu na kuketi pamoja na Mungu. Isaya 57:15. Kukubaliwa na Mungu na kuketi pamoja na Mungu. Isaya 57. Kukubaliwa na kuketi pamoja na Mungu. Isaya 57 mstari wa 15 anasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu. Hebu sema tena, pamoja na nani? Na yeye aliye na roho ya nini? Iliyotubu. Roho iliyotubu inaketishwa pamoja na Mungu, inatufanya tukubaliwe na Mungu. Kwa hiyo kama unataka kukubaliwa na Mungu, unataka vitu viende kazini, wakuite mchawi, wakuite mganga uliyeshindikana, jifunze kutubu kila wakati. Unapotubu unaketishwa pamoja na Mungu. Tunaelewana? Ageukia jirani yako mwambie ukitubu unaketishwa pamoja na Mungu. Mwambie tena unaketishwa pamoja na Mungu. Maanake hata unapoingia kwenye ofisi yako, unapoenda mahali popote, hauonekani wewe, anaonekana Mungu aliye pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafuta kuketishwa pamoja na Mungu katika majira haya. Yeye anaketi na roho iliyotubu. Anasema ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana akaifufue mioyo yenu katika jina la Yesu. Lakini hata sasa sema Bwana, nirudieni nyinyi kwa mioyo yenu yote. Ataifufua hiyo mioyo, mioyo iliyofanywa mizito, mioyo iliyochoka, Bwana ataifufua katika jina la Yesu. Jambo la nne, kutubu huleta nyakati za kuburudishwa. Mwambie mwenzako nyakati za kuburudishwa. Mwambie tena nyakati za kuburudishwa. Hakunaga raha. Nawaambieni, mimi ninajua sio watu wote ambao walishapata neema ya kujikuta wameingia kwenye maombi alafu wakawa sio wao wanaomba. Siku ukiomba ukagundua sio wewe unayeomba, ndo utajua raha ya kumtumikia Mungu ni nini. Jamani, hiyo ni raha, sio raha, ni raha. Bwana asifiwe. Ukiona Daudi anasema heri siku moja mbele zako kuliko nini? Siku 1000 mbali na wewe. Angalia mahali popote uwepo wa Mungu uliposhuka, neema iliposhuka, watu wakaburudishwa, hawakubaki jinsi walivyo. Petro mwenyewe akachanganyikiwa, anaishia kusema nitajenga vibanda vitatu mimi, nitajenga vibanda vitatu. Bwana asifiwe. Unanielewa?
Mimi nakwambia ukipata neema ya kuonja kipawa cha Mungu, cha kuburudishwa na Mungu, unaweza ukahonga vyote na hauna cha kuhonga. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo maandiko anasema tunapotubu zinakuja nyakati za kuburudishwa. Mama mwenzako, tafuta kuburudishwa na Bwana. Haleluya. Unakuta majamaa njiani, huyu pua imeenda hivi, huyu jicho limeenda hivi, lakini mapenzi yao kama kumbi kumbi. Wanaburudishwa na Bwana. Bwana asifiwe. Unakuta watu njiani wanatembea pamoja, wewe mwenyewe unaona raha. Unakuta mtu anatembea peku lakini anaona raha. Kwa nini? Kuna nyakati za kuburudishwa na Bwana. Tafuta nyakati za kuburudishwa na Bwana. Kuburudishwa na Bwana sio lazima utembelee gari. Bwana akikuburudisha sio lazima upande ndege, sio lazima uwe na mke mzuri, sio lazima uwe na pesa. Unaburudishwa kwenye mazingira ulio nayo. Hauna kitu, Bwana anakupa burudani. Hauna chochote, unaona raha moyoni. Na kuombea hiyo raha katika jina la Yesu. Neema ipite kwako, Bwana akutembelee, nguvu za Mungu zikuinue, Bwana na akuburudishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Tafuta kuburudishwa na Bwana. Kanisa linakosa burudani kutoka kwa Bwana, ndio maana watu hawajielewi. Lakini watu wangeipata burudani ya kwa Bwana. Mimi nakwambia wewe, acha tu. Siku moja bana, nikaenda sehemu moja kule Umasaini panaitwa Loera. Unapafahamu Loera kule Kiteto? Kule Kiteto bana, injili haihubiriwi mchana. Wamasai wameenda kuchunga mchana, unakutana nao usiku bwana. Sasa mimi nikajua ndo habari imeisha. Usiku walitokea Wamasai wa kike na wa kiume, kanisa limejaa. Nikaona morani wanasema simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana. Wana burudani mwanangu, mpaka wanalala chini, wengine wanaruka juu. Nikamwambia Bwana, unaposhuka mahali unawaburudisha watu, haijalishi mazingira yao. Tunachotaka ni kuburudishwa na Bwana. Tunachotaka Bwana tuburudishe. Haleluya. Tunataka burudani. Mwambie mwenzako nataka burudani. Unaona mchungaji ametembelea kiatu kimeliwa kushoto, lakini akitembea Bwana anamwambia Bwana, najua wewe unatengeneza njia kwa ajili yangu, ndani yangu naburudika. Haijalishi sijakaa kwenye viti vyao, ila hichi cha kwangu bado kitamu Bwana. Haijalishi sijala vyakula vyao, bado cha kwangu kitamu, katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia maandiko yanazungumza kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema hivi, mfalme akawapa upendeleo. Akasema hivi, hawa watu waje kwangu, alafu mimi nitaagiza wapewe chakula cha kifalme. Sema chakula cha kifalme. Sema chakula cha kifalme. Anasema wapewe na divai. Alafu anasema wapewe vitu vizuri, wajisikie raha, kwa sababu mfalme anafikiri ukila chipsi ndo ngozi itateleza, ila hajajua baba, ngozi kuteleza iko kwenye mikono ya Bwana. Tutapiga dagaa, ngozi itateleza. Tutapiga chochote, ngozi itateleza. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu bana akikuona, ndio maana mimi nawaambia mna shida nyie. Hivi haujawahi kuona maskini ana kitambi kuliko tajiri? Kwa hiyo kitambi hakijalishi ni maskini au tajiri, ni nani anayeburudishwa? Haleluya. Bwana asifiwe. Matendo 3:19 maandiko yanasema, tubuni basi mrejee. Tubuni basi mrejee. Ili kitokee nini? Anasema hivi, ili dhambi zenu zifutwe. Alafu nini kitokee? Anasema zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Anasema unatubu, alafu zinakuja nyakati za kuburudishwa. Ndio maana Bwana, unaweza ukakuta yule mwizi ameshika maiki hapa, lakini anavyoimba ni kama hakuiba. Jina la Bwana libarikiwe.
Unakuta kale kazinzi kameshika maiki mpaka kanalia. Sio kazinzi tena, kanaburudishwa. Mwambie mwenzako sio kazinzi tena. Mwambie sana sio kaizi tena. Sio kajambazi tena. Sio kala rushwa tena. Kako kwenye uwepo wa Bwana ni machozi tu yanatiririka. Kwa nini? Kwa sababu alipotubu zikaja nyakati za kuburudishwa. Alafu Mungu hana mipaka. Wanaoitazama jana yako ni wanadamu, lakini Mungu anaitazama leo yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu waambie wenzako wasicheleweshe na jana yako. Hebu tupeni sifa za leo Bwana. Za leo semeni anahubiri katika jina la Yesu. Semeni anamsifu Bwana katika jina la Yesu. Semeni Bwana amembariki katika jina la Yesu. Kwa sababu ziko nyakati za kuburudishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa naziomba hizo nyakati za kuburudishwa zikakae na wewe kila mahali. Utukufu wa Bwana uende na wewe. Jambo la tano na la mwisho, toba huleta uponyaji. Toba inaachilia uponyaji. Kwa hiyo wale ambao wanatubu, Mungu anawaponya. Haijalishi wanataka kuponywa kwenye maeneo gani, lakini toba inaachilia uponyaji. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Nimesema toba huleta uponyaji. Nyakati wa Pili 7:14. Biblia inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha, hebu sema na kuziacha njia zao nini mbaya. Anasema basi nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo yeye Mungu tunapotubu anatusamehe dhambi, lakini anatupa pia uponyaji, kuponywa kwa vitu vyetu, kuponywa kwa nchi tunayokaa, kuponywa kwa magonjwa yanayotusumbua. Na ndio maana Waebrania 4:16 anasema hivi, na tukisogelee kiti cha rehema ili tukapate rehema na kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Je, unaumwa na mambo hayaendi? Ingia kwenye toba, maana Bwana atakupa neema itakayokutoa kwenye ugonjwa. Na waombea wale ambao adui amewapiga kwa magonjwa yamekaa kwenye miili yao, kuna vitu vyao vimeharibiwa. Baba, achilie neema, ule uponyaji uingie. Ni kazi imepigwa, Bwana kaiponye hiyo kazi. Ni ardhi imepigwa, haitoi tena madhao, Bwana kaponye tena. Ni biashara imepigwa, tunaomba huo uponyaji, Bwana na akuburudishe. Hebu sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, wewe uliyebeba uponyaji, ninaomba e Bwana, kila mahali nilipoharibiwa, kila mahali adui alipoweka mtego, uponyaji e Bwana na ukakae, neema e Bwana na ikakae. Sema shetani, sikia, kila udhaifu ulioingiza ndani yangu kwa sababu ya dhambi, kila mateso ulioyaweka kwangu kwa sababu ya dhambi, kwa ajili ya msamaha alionipa Baba, kila ugonjwa ukapate kuondoka, kila mateso yakapate kuondoka, hayo maharibifu yakapate kuondoka. Sema Bwana Yesu, unaiponya nchi iliyoharibiwa kwa dhambi, unaiponya nchi iliyoharibiwa kwa dhambi, kwa njia ya kutubu. E Bwana, ule uponyaji na ukakae, ule uponyaji na ukakae kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Huko uponyaji. Bwana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kila mtu anajua anachokipitia. Kuna namna adui ameikalisha dhambi iliyoachilia kila aina ya mateso kwa watu. Bwana anaposema tunapotubu, yeye anatupa neema ya kutoka. Nami ninamwombea mtu mmoja katika siku 40 za Kwaresma, ule mlango wa kutoka ukawe wazi, ile neema ya kutoka ikawe wazi. Hautabaki jinsi ulivyo. Yako mateso ya Wamisri hautayaona tena, ziko shida za Misri hautaziona tena, ule ukame ndani ya Misri hautakuwa kwako tena, kwa sababu Bwana anafanya njia.